Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Leo ni Alhamisi ya tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ambayo Waislamu ndugu wa Tanzania, Waislamu na Waislamu wengine duniani kote wanaungana katika kuadhimisha ama kusherehekea sikukuu za Eid al-Fitri. Sasa ndugu zetu, kambi ya WCB kwa ujumla ikiongozwa na CEO wa kambi hiyo Bwana Nasib Abdullah, yani Diamond Platnumz, wamefanya kitu kikubwa zaidi ambacho kimemake headline karibia kila kona ya mtaa, kila kona na pande zote za dunia, kwa sababu wamefanya sadaka kama wametoa sadaka ya Eid al-Fitri kwa ndugu jamaa na marafiki mbalimbali wanaoishi maeneo karibu ama katika maeneo ya asili yao. Diamond kafanya nini? Kakutana na watu kibao Tandale, hasa kina mama, kagawa pesa, kagawa mahela. Lakini pia Morogoro Tale Tale kafanya yake. The same applies kwa Kigoma, yamefanyika mambo hayo hayo. Katika jimbo la Mkubwa Fella limefanyika jambo hilo hilo. Kwa ujumla ni karibia timu nzima ya WCB. Nini kimetokea? Kuna sababu gani iliyo nyuma ya kitu hicho walichokifanya? Kwa nini wameamua kugawa pesa siku hii ya leo? Na je, ni vitu gani vingine vilivyogawiwa mbali na pesa? Nikusihi tuende sambamba na mimi kama bado hujawa mwanafamilia wa YouTube channel yetu, bonyeza maandishi mekundu upande wa kulia yaliyoandikwa subscribe, kisha utaona alama ya kengele itajitokeza mbele hapo, kisha iguse mara moja. Hapo utakuwa umeturn on notification, yaani utakuwa kwenye orodha ya miongoni mwa wajanja wa kwanza ambao watakuwa wanapata kila video yetu itakapokuwa inapandishwa hewani. Kumbuka Bill Media, all updates on your hand. So jaribu kusogea kuwa mwanafamilia na kujua hutojutia kuwa sehemu ya mwanafamilia wa Bill Media, maana hata walioko kamwe hawajawahi juta, kwa sababu tunakujali, tunakuthamini na tunakuletea updates zote mkononi mwako. Anyway, let's go back to our topic today. Wengi tunamfahamu Diamond Platnumz, Nasib Abdul, kwamba mbali na kuwa mwanamuziki ama mbali na kuwa icon ya muziki wa Kitanzania, Diamond Platnumz ni Muislamu vile vile, ni muumini wa imani ya dini ya Kiislamu. Sasa kama ilivyo ada kwa Waislamu wote duniani, baada ya mfungo wa Ramadhani ama baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumbuka mapema kabisa Waislamu wote duniani ama Waislamu katika pande zote za dunia, mapema mwezi huu wa 4 walianza mfungo wao wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni sheria ama ni maadhimisho maalum ya mwezi huo, wakiyaenzi matendo mema, wakifanya ibada, lakini pia ikiwa ni mwezi wa toba kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Diamond Platnumz ni miongoni mwa hao Waislamu. Kama ilivyokuwa kawaida nilivyokutanguliza hapo mwanzo, kipindi hiki kinakuwa ni kipindi ambacho muumini yeyote wa dini ya Kiislamu anakuwa jirani zaidi na Mungu wake. Kinakuwa ni kipindi cha kujisogeza karibu zaidi na Mungu, kipindi cha toba, kipindi cha ibada na kumuomba Mungu kwa yale ambayo aidha unapenda akutendee, lakini na kuwaombea wengine. Lakini si hivyo tu, pia ni kipindi ambacho watu tunatakiwa kutenda mema zaidi. Ndugu zetu Waislamu wanatenda mambo mema, matendo mema sana, ikiwemo sadaka mbalimbali, lakini iftar kwa watu ambao wanakuwa hawana uwezo wa kufuturu, wanafuturu pamoja. Tumeona watu wengi wakienda kufanya iftari katika vituo vya kulelea watoto yatima, wengine wakifanya iftari na wagonjwa, wengine magerezani na mambo kadha wa kadha. Lakini siku ya Eid, kama Muislamu inabidi angalau uandae sadaka yoyote ambayo itakuwa ni ishara ama ni sadaka kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni kitu umekifanya kwa wema.
Ni kitu umekifanya kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo wewe amekutendea. Ndicho kilichofanyika kwa timu nzima ya WCB. Ingawa kuna maneno mengi sana yanayohusisha na kitu hiki, lakini wao kama Waislamu, wao kama ndugu Waislamu, kama watu wanaoishi katika misingi ya Kiislamu, hawana budi kufanya kitu walichokifanya leo. Diamond Platnumz mapema leo amepokelewa kama mfalme maeneo ya Tandale, ambako amegawa misaada kwa kina mama mbalimbali ikiwemo fedha, vyakula na mahitaji mengineyo. Lakini haikuwa kwa Diamond Platnumz tu, lakini ni WCB nzima. Yani ukizungumzia Wasafi walikuwa wanafanya kitu hicho leo. Kwa mfano Kigoma, maeneo ya Kuzebazeba, Kigoma Ujiji, hii ni Kigoma mjini kabisa, Ujiji, Kuzebazeba, mjomba ama mpwa wa Diamond Platnumz, huko naye amegawa fedha, vyakula na misaada mbalimbali kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao wanazunguka maeneo hayo ya Kuzebazeba. Hii ni ishara ya sadaka ambayo Diamond Platnumz ameitaka kuitoa kwa jamii. Lakini hii pia kiuchumi tunasema mtu ukizalisha kwa wingi kuna kitu inaitwa return to the community, kwamba ni lazima kuna ile fadhila ambayo unairejesha kwa jamii, ambayo jamii hiyo ndiyo wateja wakubwa wa bidhaa yako. Jamii hiyo hiyo ndiyo ambayo inashirikiana na wewe kwa kiwango kikubwa katika ile product ambayo unaileta katika jamii. Diamond Platnumz ni msanii na product yake kubwa ambayo anaileta kwa jamii ni muziki. Lakini economically ama kiuchumi hakuna production ambayo haina consumption. Sasa Diamond Platnumz na ile product ama ile kitu anachokizalisha lazima kiwe na mtumiaji ambaye ni hadhira. Sasa hadhira ni huyu mwananchi ambaye leo naye anarudisha fadhila kwake. Ni kama asante kwa kunipokea, asante kwa kunisapoti, lakini vile vile ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu wake. Kafanya hivyo Kuzebazeba, lakini si Diamond peke yake. Leo pia Morogoro, katika maeneo ya jimbo la mbunge Taletale maarufu kama Babu Tale, naye kafanya vivyo hivyo. Katoa sadaka kwa kutoa misaada mbalimbali maeneo hayo ya Morogoro, naye kagawa fedha, kagawa chakula kwa wenye uhitaji. Lakini vile vile Mkubwa Fella, Fela mwenyewe pia katika eneo lake la uongozi naye kafanya vivyo hivyo. Kwa ni picha ambayo inatuonyesha kwamba WCB wameamua kutoa sadaka kwa jamii. Ni sadaka ya namna gani? Tuachane na maneno yote yanayoendelea huko, japo wengi wanahusisha na mambo mengi ya imani tofauti tofauti, lakini sisi kama Bill Media mara nyingi tunapenda kusimama kwenye positivity, kwa sababu tunaamini hawa kwa imani ya dini ya Kiislamu ile ni sadaka ambayo ni ya mtu, ni sehemu ya ibada ya mtu na Mungu wake, kumsaidia mtu mwenye uhitaji, kutoa kitu kwa mtu ambaye unadhani kupitia hicho unaongeza utukufu kwa Mungu. Lakini pia kutoa kitu alichokitoa Diamond Platnumz haimaanishi kwamba ana mali nyingi sana, no. Ni moyo. Ndipo tunapokuja kwenye tunaporudi kwenye ile mentality ya utoaji, kwamba mtu ukiamua kutoa haimaanishi kwamba una vitu vingi sana, no, ni hali ya moyo. Sasa Diamond Platnumz leo amejaribu kutufunza sisi tuliosalia ambao hatuna utaratibu wa kufanya sadaka kama hizi. Anatukumbusha kwamba unatakiwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu ama unatakiwa kumkumbuka muumba wako, si kwa kujikweza, kujitukuza kwa mahali ulizonazo, lakini unatakiwa kufanya ibada kwa sadaka kama hizi, kuwapatia watu wenye uhitaji, kuwasaidia wenye magumu kama walivyofanya hawa ndugu. Wale tunaohusisha na imani nyingine, hizo ni upande mwingine ambako mimi na wewe hatutakiwi kuamini sana, kwa sababu hii ni Eid al-Fitr ambayo ndugu zetu Waislamu wanaadhimisha kukamilisha mfungo wa mwezi mzima ambao Walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya sadaka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia amekuwa amewalinda katika kipindi chote cha mfungo mpaka wanakamilisha mwezi. Nini maoni yako ndugu mwanafamilia wa Bill Media? Tuachie hapo chini nasi tunaahidi kujibu kila comment itakayoachwa leo hii. Kumbuka Bill Media, all updates coming on your hand. Tuachie maoni yako, unazungumziaje ishu hii ya Diamond Platnumz na timu nzima ya WCB kwenda kutoa ama kugawa fedha na vyakula mbalimbali ama na uhitaji kwa ndugu jamaa na marafiki? Nini mtazamo wako na umejifunza nini? Tuachie hapo chini nasi tunaahidi kujibu kila comment. Niseme tu na kutakieni ndugu zangu Waislamu wote nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, Eid Mubarak.